واشهد ان محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وادى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، أيها المسلمون، katika Sahih Muslim kutoka kwa hadith ya An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma, anasema Nu'man, sahaba miongoni mwa sahaba wa mtume mashuhuri, a'tani abi atiya. Nu'man bin Bashir asema babangu, yani Bashir radhiyallahu anhu, alinipa siku moja zawadi. Faqalat Amratu bint Rawaha, Amra bint Rawaha ambaye ni mamake Nu'man ibn Bashir, aliyekuwa mke wa Bashir radhiyallahu anhu, ambaye ni ukhti wa Abdullah ibn Rawaha min as-sahaba al-mujahidin al-mashhurin. Sasa asema Nu'man kumhusu babake na mamake kwamba babake alimpa zawadi, mamake Amra bint Rawaha qalat, akasema kumwambia babake, la ardha, hii zawadi uliompa mwanao au mwanangu mimi siko radhi nayo, hatta tushhida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mpaka umshuhudishe mtume sallallahu alayhi wasallam. Faata an-Nu'man Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nu'man katika kutekeleza ile amri au mawazo au mwongozo aliyotamka mkewe, akaenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, kamwambia mtume, inni a'taitu ibni min Amra atiya, ya Rasulullah, mimi nimempa mwanangu ambaye nimemzaa kutoka kwa Amra, nimempa atiya, nimempa zawadi. Fa amaratni an ushhidaka ya Rasulullah, akaniamrisha nikushuhudishe kwamba wewe uwe shahidi wa hii zawadi ambayo mimi nimempa mwanangu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam akajibu kumuuliza Nu'man, kumuuliza Bashir babake Nu'man, a'taita saira waladik mithla dhalik, je, watoto wako wengine umewapa zawadi kama hiyo? Qultu au qal, akasema Bashir, la, sikuwapa watoto wengine zawadi ambayo nimempa Nu'man mwanangu kutoka kwa Amra bint Rawaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Bashir mbele ya Nu'man akiwa pale, amwambia fattaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mumuogope, wa'dilu baina auladikum, na mufanye uadilifu kati ya watoto wenu. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa la, akamwambia fala tushhidni idhan. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fala tushhidni idhan, basi ikiwa hukuwapa wanao wengine zawadi kama hiyo, mimi usinishuhudishe. Fa inni la ashhadu ala jawr, mimi siwezi kuwa shahidi juu ya mambo ya dhulma. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu ni hadithi kubwa, hadithi adhim, ambayo inaweka mojawapo wa misingi ya muamala kati ya wazazi na watoto, na kati ya watoto baina ya wao wenyewe kwa wenyewe kama ndugu. Miongoni mwa misingi ya Uislamu ya uadilifu ambayo tunaifahamu katika Qur'ani, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza kwa uzito mkubwa sana, mpaka wanazuoni wanasema kwa harfu moja wote, qatibatan bil adli qamat as-samawati wal ard, kwa uadilifu imesimama mbingu na imesimama ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ndani ya Qur'an fi surati an-Nahl Aya ambayo mara nyingi huisikia sisi katika khutba za Ijumaa, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu inatufundisha wazazi, wasimamizi walioko majumbani, waliopewa madaraka na jukumu la kuwasimamia watoto, ya kwamba ni lazima wahakikishe kwamba wamewafanyia uadilifu kati yao. Na hadithi hii imetoa ishara ya nyanja moja miongoni mwa nyanja nyingi ambazo Muislamu atakiwa kuhakikisha uadilifu kati ya wanawe, nayo ni nyanja ya zawadi, nyanja ya ataya. Wakati unatoa zawadi uhakikishe kwamba zawadi ile kila mmoja katika wanao umempa zawadi kama ile, bila ya kupunja, bila ya kudhulumu, bila ya kumnyima mwingine na kumpa mwingine, na kufanya aina yoyote ya tafadhul ukawafanya wengine ni bora na wengine sio bora. Uadilifu ayuha alikhwa hautakiwi katika kupeana zawadi kwa watoto wetu peke yake. Yule mmoja ukamletea zawadi, mwingine ukajifanya unamsahau. Mmoja ukamletea zawadi nono, mwingine zawadi yake haina maana. Mwingine zawadi yake ya fakhri yatoka nje umeiagizia, nyingine umekwenda kuichukua pale pale madukani. La budda min at-tasawi, la budda min al-adl. Hapana budi, lazima uhakikishe kwamba kuna uadilifu kati ya wanao. Wala si katika masala ya kutupeana zawadi pekee, bali uadilifu unakwenda mpaka katika masala ya idharul hub wal atf wal hanan washafaqa baina al-aulad. Inakwenda mpaka katika sehemu ambapo mzazi atakiwa kudhihirisha mapenzi yake, kudhihirisha shafaqa na huruma na atf inayotoka katika moyo wake kuwaonesha wanawe. Inapodhihiri nje, lazima ahakikishe kwamba inadhihiri kwa uadilifu. Mpaka as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, Ibrahim an-Nakhai rahmatullahi ta'ala alayhi anasema kuwahusu as-salafu salih, kanu yastahibuna an yusawu baina auladihim hatta fil qubali. Ibrahim an-Nakhai asema salafu salih walikuwa wanahimiza na wenyewe wanapupa ya kufanya uadilifu kati ya watoto wao katika masala ya hub na hanan na shafaqa na atf, hatta fil qubal. Asema hata katika masala ya kuwabusu watoto, hata katika masala ya kuwabeba watoto, katika mambo ya kuamiliana na watoto kimapenzi, isidhihiri kwa watoto au mtoto wako yoyote kwamba kuna mmoja ambaye unampenda zaidi kuliko mwingine. Al-adl matlubun hatta fi at-tarbiyati wal akhlaq. Adli kati ya wanao au katika watoto inahitajika hata katika masala ya tarbia, katika masala ya akhlaq. Unaposimama wewe kama mzazi kuijenga akhlaq ya wanao, kuwaweka wanao sawa, kuwarekebisha, hakikisha kwamba umetekeleza uadilifu kati yao. Si kwamba mmoja anapokosa unamchukulia hatua, mwingine yuwasamehewa. Si kwamba mmoja ndiye unayeshughulika na tarbia yake, mwingine umemsahau. Si kwamba mmoja ndiye unayehakikisha kwamba huyu amepata Qur'an, huyu amesoma hifdhi al-Qur'an, huyu amesoma madrasa nzuri, huyu amepata akhlaq na tarbia nzuri, yule mwingine wasema asome asisome atajua mwenyewe shauri yake. Hadha laysa min al-adl, hadha laysa min al-insaf, kwa sababu inna Allah ya'muru bil-adli wal-ihsan, li'anna al-adl ma'murun bihi min fawqi sab'i samawat biamri Allah azza wa jalla wa qada'ihi wa hukmihi. Si masala ya hawa, si masala ya mapenzi yetu, si masala ya hisia zetu sisi kama wazazi, ni masala ya amri ya wahi tunatekeleza inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya mtume wake salawatu rabbi wa salamu alayhi. Hata katika masala ya ukuba, unapokuja kuchukua hatua wakati watoto wako wamekosea, yule amekosea hivi anahitajia ukuba, na yule amekosea anahitajia ukuba. Wakati mwingine watoto wote wamekosea, lakini mmoja anachukuliwa hatua zaidi ya mwingine au mwingine hachukuliwi hatua kabisa. Haya ndio ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha katika wasia huu uliopita, katika mkasa huu uliotokea baina ya Nu'man ibn Bashir na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati babake alipotukua hatua hii ya kumkabidhi zawadi pasina ya wale watoto wengine. Ikiwa risala hii ni mafunzo kwa Waislamu wote kwa jumla dunia nzima, ya kwamba tuwe waangalifu sisi tuliokabidhiwa masulia ya kuwa na watoto. Wale walio na watoto kutokamana na mama mbalimbali ndio zaidi wanaoingia katika mitihani kama hii. Wakati mwingine unakuta mzazi ambaye labda ile ndoa yake inayotokamana na mama mwingine aliyetangulia imemalizika, akapata mama mwingine, yale yaliyomalizika yashapita. Kitabu min Allahi sabaq, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na qada, riziki ishakatika kule imemalizika. Tatizo ni kwamba kule ana wana, hapa kwa huyu bibi mwingine aliyemoa naye amejaliwa na wana. Unakuta baba wakati mwingine kwa kusahau, kwa kughafilika au kwa kuchezwa shere na shetani, anasahau wale wanawe ambao amewazaa, wa mama wa kwanza wote amewatupilia mbali. Hawa sasa wa bibi huyu mpya ndiye ambaye anakwenda nao mbio katika masomo yao, katika akhlaqi, katika kila kitu. Na wale wengine pia amewazaa yeye mwenyewe, anasahau siku moja atakuja simama mbele ya Allah jalla jalalu, asikie maneno akiambiwa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, hawa ulifanyaje, hawa ulifanyaje, na hawa uliwafanyaje. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ayuha almuslimun, madhara ya kutofuata mwongozo huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maafa yake ni mengi. Kati ya madhara na maafa ya baba au mzazi kutokuwa na uadilifu kati ya wanawe katika nyanja zao zote za kimaisha, haya tuliyoyataja na mengine ambayo hatukuyataja, miongoni mwa maafa hayo ni maafa ya mambo matatu. Jambo la kwanza miongoni mwa madhara ni wuqu'u al-abi fi dhulm wal jawr, ni kwamba baba asipotekeleza uadilifu kati ya wanawe afahamu ya kwamba amejiingiza katika shimo la dhulma na shimo la kukosa uadilifu. Na shimo la dhulma na jawr, hapana shaka wala hakuna mmoja wetu asiyejua kwamba ni kabira min kabairi dhunub, ni miongoni mwa madhambi makubwa. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawahi kututahadharisha kwa kutuambia ittaqu dhulm fa inna adh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah wa min anwa'i adh-dhulm dhulmu al-abi li'iyalihi wa liauladihi, dhulmu ya baba kwa wanawe aliyewazaa mwenyewe. Mpaka katika masala ya mirathi kuna pita dhulma ya ajabu na ajabu kabisa, zingine zinatokamana na kina baba wenyewe walio na mali, mpaka dhulma na shaitani humchezea, inafika hadhi ya kufikiria kwamba aweza akamnyima moja katika wanawe mirathi, au akatumia hila ya moja katika wana apate mirathi kidogo na wengine wapate zaidi kwa kupeana atia kabla hajaondoka duniani. Ittaqu dhulm fa inna adh-dhulma dhulumat yawm al-qiyamah fattaqullah wa'dilu baina auladikum. Tatizo la pili, mafsada ya pili ya kutopatikaniwa al-adl baina al-aulad ni al-bughd au bughdhu al-aulad li abihim wa hiqduhum lah wa karahiyatuhum lah. Ni wana wanapoona kwamba baba hana uadilifu juu yao, automatic kimaumbile tabiiyan wanajenga katika nafsi zao chuki kumchukia mzazi wao. Na haya si mageni kwetu sisi Waislamu tunaosoma Qur'an, kwa sababu tunafahamu yaliyojiri na yaliyotokea katika kisa Yusuf alayhi salam.
Walikaa wakaona kwamba baba yao ameelekea moyo wake umedhihiri waziwazi katika mapenzi, kwa sababu baba ikiwa yale mapenzi yameelekea kwa mmoja katika wanawe, lakini yamefitamana ndani ya moyo, amejaribu kuyazuia yasionekane, almawadda alqalbiyya idha lam tadhhar, baba hana lawama kwa sababu yako ndani, na yale yaliyomo katika ndani ya moyo baba hana control nayo, baba hana uwezo nao, ni mambo ambayo kharij an saitarati, pale hana lawama mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Lawama inatokea wakati baba anapoidhihirisha yale mapenzi kuwaonesha wanawe kwamba angalieni, huyu mimi nampenda zaidi ya huyu na huyu namfadhilisha kuliko huyu. Kwa hivyo walikaa chemba wakasema, baba yetu moyo wake umeelekea kwa Yusuf na ndugu yake wa akhi, inna abana lafi dhalalin mubin. Angalia chuki na namna ile mioyo ilivyobadilika juu ya mzazi wao, na mzazi wao ambaye ni nabii min anbiya illahi azza wa jal, lakini ilifika daraja wakasema inna abana lafi dhalalin mubin, hakika baba yetu yuko katika ujinga wa waziwazi, kwa sababu ya hikti, kwa sababu ya kwamba nafsi zimeanza kubadilika walipoona maafa kama haya yako wazi. Madhara ya tatu kumalizia, ayuha alikhwa alkiram, ya baba kutotekeleza uadilifu ni bughdul auladi fima bainahum au ba'dhum li ba'd. Ni pale ambapo ndugu wenyewe sasa wanaanza kuchukiana wenyewe kwa wenyewe. Na haya kadhalika si mageni, kwa sababu tunayasoma kila leo katika suratu Yusuf, uqtulu Yusuf aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Muweni Yusuf au itrahuhu ardan, au mbwageni chini kwenye ardhi, tieni chini pahala ambapo asionekane. Yakhlu lakum wajhu abikum, uso wa baba yenu baada ya hapo utakuwa ni wenu nyinyi peke yake. Baba yenu atakuwa haoni mwingine isipokuwa nyinyi peke yake. Sasa uadui na hiqdi na bughdhi na karahia tayari ishajengeka kati ya ndugu, na yote imetokamana na maafa kama haya, kwa sababu ya kutofuata mwongozo huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza. Ayuha alikhwa alkiram, tufanye bidii wale katika sisi ambao kule nyuma pengine tuliteleza, pengine tulikosea. Uislamu na sheria inakupa nafasi uende ukarekebishe. Ikiwa umetoa atia, umetoa zawadi, ukampa mmoja katika wanao kisiri, wengine hawajui, sheria inakupa ruhusa urekebishe. Wala usidhani kwamba hiyo inaingia katika masala ya al-aidu ila hibati, yule anayerudi kuchukua zawadi yake, kalkalbu yaqi thumma yaudu ila qai'i, kama mfano wa mbwa hutapika kisha akarudi akala matapishi yake. La, hiyo haingii huko. Masala haya ni mustathna kama qala alulama, hayaingii katika masala haya. Baba ikiwa amekosea, sheria inampa ruhusa ende akarekebisha, mwambie mwanawe, regesha ile zawadi ambayo nimekupa, regesha kitu fulani ambacho nimekupa, kwa sababu ndugu zako wengine hawakupata. Au rudi na wale wengine ambao hukuwapa, uende na wewe pia kadhalika ukawaridhishe, au uwape mengine ambayo wale wengine waliwapa, ili usimame mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala pasina lawama na pasina madhambi au pasina mukhalafa ya kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Wa salli allahumma wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.